Mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Ufuo wa Diani umetajwa mara tatu mtawalia kama bora barani Afrika, na wakati mmoja miongoni mwa fuo tano ilikuwa ni ufuo ambao ni bora zaidi. Na basi wengi hufikiria ufuo huo uko katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti kuhusu vivutio kadhaa na burudani za hoteli haswa nyakati za usiku.
Mji wa Diani upo katika kaunti ya Kwale na si Mombasa kama wengi wanavyodhani. Wengine wakaita Ukunda, lakini yote ni mji mmoja. Kutoka angani, haya ndiyo mandhari ya mji huu unaopatikana kusini mwa pwani ya Kenya. Fuo safi na hoteli kadhaa zinazokukaribisha katika sehemu hii ya ulimwengu. Na kwa kuwa kuna njia nyingi za usafiri, kuna wapendao safari za barabara na wengine huridhika kupaa angani. Mji wa Diani una vivutio vingi ikiwemo mbuga na sehemu zingine za kihistoria. Hoteli sampuli mbalimbali pia zipo kwa wale watakaotaka aidha kutabaradi, kubarizi na mambo kama hayo. Ziara ya usiku katika mojawapo ya sehemu hizi ambayo ni hoteli ya Neptune inatuelekeza katika eneo hili. Watalii kutoka kote duniani na kila mmoja huchukua nafasi yake kutesa maungo yake kadri anavyoweza.
Super, perfect, excellent.
So great and wonderful. The people are so amazing. The country is so beautiful, and it was an unexpected, beautiful time. Never forget this.
It was the best trip we've ever had so far. Neptune is a great hotel. The people are so friendly. The animation team is so nice and you can have so much fun here. Sport activities are amazing and there are so many friendly people.
I love the area. The sea is very beautiful.
I'm here for 10 weeks. It's my last day and it was amazing. Thanks for the performance. I love Kenya. Next year you will see me again here. Thanks for all of you.
Hii ni njia mojawapo inayotumiwa na hoteli kuvutia wageni wengi ambao hufurahishwa na huduma hizi na kuamua kurejea tena mara kwa mara.
And we normally have different programs every day. So all guests who normally come here, let be assured that they are going to be taken care of, and we are going to give them all the best. We start from 10 o'clock with our different programs until midnight.
Kila asubuhi kuanzia saa 4 tunaanza kujiamsha na stretching, ambapo wageni wakitoka kupata breakfast wanajinyoosha na timu yetu hapa. Alafu wakitoka hapo tuna mchezo unaitwa archery, ambapo tunachukua mazoezi katika uwanja wetu. Tukitoka hapo vile vile tunagawanya na tunaingia kwa puli ili tunafanya gymnastics zetu.
Na huku sherehe za msimu wa mwezi Disemba zikibisha hodi, ni pilika pilika katika kila hoteli kukufurahisha wewe. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Tembea Kenya.